Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Hakika leo ni Jumanne na nataka nikuambie kitu. Hakika imani inafanya kazi endapo ukitumia vizuri, na uthibitisho ya kwamba imani inafanya kazi ni ushuhuda hapa ambao utakaoenda kusikiliza sasa hivi, na kama utakavyoenda kusikiliza ushuhuda, tukirudi tutaenda kufanya maombi kabisa ya wafanyakazi. Ningependa uandae glasi yako ya maji tayari kabisa na vifaa vyako vya kazi, kwa sababu baada ya ushuhuda tunaenda kufanya maombi kwa ajili yako, na hakika Mungu hataenda kukubariki.
Listen now to the result of faith.
Baba, habari za saizi?
Nzuri.
Baba, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dietrich Bruno Mtega.
Bwana Dietrich, hebu tuambie maisha yako alikuwaje kabla ya kufika kwenye kanisa la Universal?
Kiukweli maisha yangu yalikuwa na changamoto nyingi.
Ukisema changamoto nyingi, watu wanataka kujua ni changamoto gani hizo?
Nilikuwa silali vizuri, nilikuwa na ndoto mbaya usiku, nakandamizwa na wachawi, yani ni vitu vingi. Maisha yangu ya kifedha yalikuwa yameharibika.
Hizo ndoto mbaya, huo mkandamizo, hebu tufafanulie vizuri watu waelewe.
Ni ndoto mbaya, unaota labda wanyoka, yani ni vitu vya kutishatisha.
Vitu vya kutishatisha.
Ndio.
Na unavyosema ulikuwa unakandamizwa, ulikuwa unakandamizwa kivipi?
Yaani unavolala unaamka asubuhi unakuta mwili unachoka, au saa nyingine unaota ndoto kama kuna kitu kizito kinakukandamiza.
Kwa ukiamka asubuhi umechoka.
Mwili umechoka, yani hauna nguvu kabisa.
Vipi unavyoamka asubuhi pia hofu inakuwa haipo?
Hofu inakuwa ipo.
Hofu inakuwa ipo.
Ndio.
Na vipi kuhusu maisha mengine yalikuwaje?
Maisha mengine, yani mimi nilikuwa sina hata wazo la kuoa. Yani kwa wakati nilikuwa sinafikiria kabisa kuoa.
Ulikuwa ufikiri kuoa?
Kabisa nilikuwa sifikiri kuoa.
Kwa nini ulikuwa ufikiri kuoa?
Sijajua wazo, sijui mambo ya ushirikina sijui, lakini kwa wazo nilikuwa sina kabisa.
Kwa hebu tuambie leo kiufupi, baada ya kuja kanisani, nini ambacho Mungu ametenda maishani mwako?
Namshukuru Mungu, baada ya kuja kanisani nina mke na mtoto, maisha yanaendelea vizuri.
Maisha yako vizuri.
Ndio.
Leo ndoto mbaya Leo masuala ya ushirikina Kwa unamwambiaje huyu mtu ambaye anakusikiliza kupitia redio yetu hapa?
hazipo. hayapo kabisa. Ninamwambia aje kanisa la Universal.
Kwa afanye maamuzi.
Afanye maamuzi.
Aache kukaa nyumbani.
Asikae nyumbani.
Mungu akubariki baba, imani yako imekuponya.
Amina.
Songa mbele.
Asante.
Hakika tumerejea tena, ni wakati wa maombi sasa. Ningependa uandae kabisa hivyo vifaa vyako kwa sababu ni muda wa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya wafanyakazi hawa, kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wanafunzi, Mungu wangu, ambao na wao pia wanakuamini wewe, na wao pia wanatumia imani Bwana. Kwa hiyo ninakuomba Bwana Yesu, ufungue milango, ufanye njia pale pasipokuwa na njia, uwafanikishe Bwana, ubariki kazi ya mikono yao. Mungu wangu, ondoe kila aina ya vikwazo, kila aina ya vizuizi ambao vinawazuia, ambao vinawazonga, ambao vinawakwamisha Mungu wangu, wasifanikiwe, wasisonge mbele, wasishinde ile kesi. Roho za uonevu, roho za rushwa ninazifunga katika jina la Yesu. Toka, achia maisha yao. Mungu wangu, ninawabariki wafanyakazi wote, wafanyabiashara wote, wanafunzi wote, ninawabariki Mungu wangu, ninawaweka mikononi mwako. Na hata wale wasiokuwa na kazi ndo wanaamka kwenda kutafuta na kusii, Bwana ukawabariki. Vile vile ninayabariki maji yao na ninatangaza yamebarikiwa, yametakasika katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Hakika umebarikiwa. Tumia maji kwa imani. Kama ikikubidi, utakaposhuka kwenye daradara au unavotoka hapo nyumbani, chukua maji ambayo tumeyabariki, osha uso wako, nenda kwa imani huko kazini, nenda katafute kazi. Mwanafunzi, Nenda huko shuleni na hakika nuru ya Mungu itaenda kuyaangaza maisha yako. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ningependa usikilize mahali ambapo tunapopatikana ili na wewe ufanye maamuzi, kwa sababu kesho ni Jumanne, uje upiganie uponyaji wako katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.